Exclusive on djjumayoungsax.com.
Msikilizaji, umeweza kufahamu nini ambacho tunaenda kukizungumzia siku hii ya leo. Kila munu ave na kwao, hata mimi nina kwetu.
Mm.
Sijajua kwamba Bahati labda yeye mkimbizi.
Ah, kila mtu ana kwao. Hata mimi pia nina kwangu. Nafikiri hata Hafiza naye ana kwake.
Hata afisa tarafa wetu hapa ana kwao.
Ana kwao. Kila mtu ave na kwao.
Bwana we. Kwa hiyo kama ulivyosikiliza msikilizaji, tunaye hapa afisa tarafa wilaya Tandahimba, tawala, afisa tawala wilaya ya Tandahimba, lakini yeye amekuja hapa, hajaja kwenye cheo hicho.
Afisa tawala. Mm. Afisa tawala. Mm.
Ana mambo mazuri kweli kweli, kama tulivyokudokelea tu kwamba amekuja hapa na ungo manyanga. Muda, karibu sana kwenye gumzo la Hot Box, afisa tawala wilaya ya Tandahimba, na msikilizaji ana shauku kweli kweli, kuna nini?
Mm.
Karibu.
Asante sana. Momi malongo vangu mmenkuyumuka vavana venkuhalahata nanangu ni momi pano ningwidi kwa kugwiha kabisa ngwidi na chihelo lingondingo na mpatila wangu. Ndugu wasikilizaji, nimekuja leo na hazina kubwa sana ambayo kwa kweli nimekuja kutangaza nia. Kutangaza nia. Nimekuja kutangaza nia ya uzinduzi wa kitabu. Sio ubunge.
Ulituacha hoi.
Au tukasema nia hiyo hiyo nia gani tena?
Hii nia ya urahisi wakati kule tayari, hii nia ya udiwani, kumbe ya kuzindua kitabu.
Eh. Eh.
Nimekuja kutangaza nia ya kuzindua kitabu.
Wow.
Kitabu hicho kinaitwa Moto wa Chinalyulo.
Wacha we.
Moto wa Chinalyulo. Wengine wanaita moto wa vikwakwa, lakini mimi nimeamua kuita Moto wa Chinalyulo.
Mm.
Maana yake ni moto wa jioni.
Moto wa jioni.
Moto wa jioni.
Humo
Aha.
Mm.
ndani pia kuna misemo ya Kimakonde. Kwa nini nimeita moto wa jioni, moto wa Chinalyulo? Sisi wa Makonde tangu zamani wazee wetu walikuwa hawana video, hawana TV, hawana redio, lakini hata kama wale ambao walikuwa navyo walikuwa wanajali kitu ambacho nataka kuelezea.
Mm.
Wamakonde walipenda kufundisha maadili kwa familia zao. Wakati wanakaa sehemu moja, jioni ikifika wanawasha moto nje pale, wanauzunguka moto, mzee amekaa kwenye kiti, watoto wamekaa chini kuzunguka moto, wanasikiliza misemo mbalimbali.
Mm.
Wanatangiwa hadithi moja labda dozi moja tu, wakimaliza wanaondoka.
Ndio.
Alafu siku nyingine wanapewa msemo mmoja wa Kimakonde, babu anautafsiri, watu wanasikiliza, wakishapata mafundisho ya siku ile moja wanaondoka, wanaenda kulala. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kufanyia mazungumzo jioni, badala ya watoto kupita wanarukaruka huko kucheza cheza huko, wanasubiri chakula pale, basi wanapewa dozi moja, wanapumzika, wanaenda kula.
Ndio.
Hicho kitabu ndo kina vitu kama hivyo.
Kama hivyo. Tunataka tujue labda kwa nini umefikiria kufanya hivi, wazo umeliibua wapi hili?
Hilo wazo nimeliibua nikiwa katika maisha yangu mwanzoni kabisa miaka ya 93, 1993. Lakini nilimopita wapi na nimeishije mpaka nikafikia hiyo, nilikuwa naomba usome hapo ukurasa wa hapo nyuma ili nisijisemee mwenyewe, kwa sababu hapo inatajwa kauli taarifa ni ya mtu mwingine anaongea ananiongelea mimi. Basi dada yangu Ndunguru, mtani wetu wa Makonde, naomba usome hapo nyuma watu wanifahamu nimepita wapi nikapata hiyo nguvu ya kuandika hicho kitabu. Karibu.
Haya, labda nitaangalia kwa uchache tu.
Ndio.
Ni kwamba jina kama ulivyojitambulisha Bwana Francis Mkuti, yeye ni Makonde halisi. Nikajua kwamba labda una kidogo una uibia ubia wa rangi hivi na hivi. Kumbe ni Makonde halisi kabisa.
Mm. Makonde pure kabisa.
Pure. Mwenye asili ya wilaya ya Tandahimba.
Mm.
Tandahimba kuna vipaji. Wazazi wake wakitokea maeneo ya Misufini, Mkoreha, Chikongo, Mchichira, Mnyawa, kuna Nanyanga, Mpikula, kuna Madaba na Tandahimba kwa baba.
Mm.
Maeneo ya Mambamba ndio kwa baba huko?
Kwa mama.
Kwa mama.
Huko sasa kwa mama unakosema sasa.
Aha, huko sasa ni kwa mama. So kwa nini kwanza kwa mama kwanza? Haya. Sasa maeneo haya ni kwa mama yake, upande wa mama, maeneo ya Mambamba, Ndumbwe, kuna Mtopwa, kuna Milido na Mikupa kwa mama yake. Pia ni msomi wa shahada ya sayansi ya siasa na utawala katika Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, stashahada ya elimu kule Korogwe TTC. Yes. Elimu ya falsafa na tauhid ya dini hiyo, Chuo Kikuu cha Dini Peramiho. Kule kwetu kule seminari kule. Na kozi fupi fupi vyuo vikuu kama kuna Ruha, chuo cha Ruha. Aha, kuna kule nchini Israel naye kule amekwenda kule. Nimesafisha macho sana. Vyuo vingi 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 kwa uchache kabisa, lakini kwa uhalisia Bwana Mkuti huyu ni mpenda asili ya Wamakonde na matumizi sahihi ya misemo ambayo ameikusanya kwa miaka zaidi ya 6. Miaka 6.
Ndio.
Alikuwa akitembea akienda pale anakusanya na kutunza.
Anakwenda hapa, anakusanya na Anatunza.
anaweka. Hazina kubwa sana hii. Na miaka 6 hiyo maeneo ya wilaya Newala, Tandahimba na Nyamba, kuna Mtwara vijijini na manispaa ya Mtwara Mikindani. Mikindani ndio nilikozaliwa. Sasa anasema mwandishi anapenda kuitumia misemo hii kwenye kazi yake ya utawala. Kumbe hata pale ofisini kwako unatumia eh? Utakuja kujua watu wanaelewa. Haya bwana. Kufundishia maana amesomea ualimu Korogwe, Tanga na kujipatia stashahada ya elimu na kuweza kufundisha sekondari ya ufundi Mtwara, TTC kawaida, TTC ufundi Mtwara na sekondari ya masista Mtwara. Kiswahili amesomea kwenye stashahada na kwenye shahada pia. Kiswahili amekibebesha utamaduni huu wa Kimakonde ili kukuza lugha ya Kiswahili na watu wajifunze utamaduni wa Kimakonde.
Moto wa jioni.
Tunataka tujue afisa tawala.
Ndio.
Kwa nini wa Makonde tu? Kwa sababu tunafahamu kwa sasa hivi tupo kwenye mwingiliano mkubwa sana wa makabila mbalimbali. Kwa nini wa Makonde tu?
Asante sana. Swali zuri sana. Hiyo nimeweka kwa ajili ya Wamakonde tu, kwa ajili ya kunufaisha watu wote wanaoishi Makondeni na wanaoishi nchi nzima ya Tanzania, hata wale wa diaspora, yani wanaoishi nchi za nje ya Tanzania. Lengo la hicho kitabu ni kutunza amali, kutunza hazina, kutunza mila na desturi njema ambazo kwa sasa hivi kutokana na mwingiliano zinapotea. Kwa hiyo ukifika kuuliza Wamakondeni ni wapi, ni hapa. Palikuwa na nini zamani kama Wamakonde? Hiyo ndio hazina yake. Kwa hiyo ndio maana tumetengeneza hicho kitabu kinachozungumzia sehemu ya kwanza inazungumzia historia mzima ya Makonde. Ambayo hiyo ukiwa Makonde, ukiwa Mngoni, ukiwa Mchaga, ukiwa nani, unatakiwa uijue kwa sababu unaishi huku Makondeni. Lakini hata ukiishi Dar es Salaam, upo Kariakoo, upo wapi, maana yake unachanganyika na watu wengine. Lakini asili yako ni ipi? Kwa sababu wakati wa kuzaliwa kuna taarifa humo ndani ziko nyingi. Makonde akizaliwa alikuwa anafanywaje, mpaka ananyolewa nywele siku ya ngapi, na ile shughuli ya kunyoa nywele ilikuwa inafanyikaje. Kuna vitu vingine ambavyo unavikuta vipo kanisani sasa, vipo misikitini, lakini utakuta huko kumbe Makonde alishafanya. Alafu kuna hatua za kwenda kwenye jando na unyago. Kule kwa nini watu wanaenda jandoni na kwenye unyago? Humo ndani kuna staili yake. Lakini kuna swala la jando na unyago kwenye swala la kufungulia jando, kuchumuli ntengu au kuchumuli likumbi. Ili kufungulia jando ni hatua ndefu sana, ina vitu vingi na mafundisho mengi sana, ambayo hayo ukiyasoma kwenye hicho kitabu utagundua kwamba jando si kitu cha kudharau, sio kitu cha kubeza kamwe. Ni kitu kizuri ambacho kilikuwa na mafundisho makubwa, kwa sababu kwa mfano akina mama, yani mabinti walikuwa hawakeketwi.
Ndio.
Wamakonde hawakeketwi. Lakini pia kwa wanaume kukaa kwa jandoni sio kwamba wanajifunza masuala ya ndoa tu, wanajifunza maisha kwa ujumla. Ilikuwa kama ilivyo sasa hivi jeshini, kama JKT. Maana kule alikuwa anakaa mwaka mzima, unaangalia vipindi vyote vya msimu vya mwaka. Kwa hiyo inakwenda unaangalia maisha ya mtoto anapokuwa jandoni, jando lilikuwa linafunguliwaje? Ilikuwa sio unakurupuka tu unaanza kufungua jando, unaanza kucheza watoto ovyo. Kulikuwa na jamii ya eneo kubwa kama ilivyo wilaya Tandahimba hii. Wanafungulia eneo moja tu, Ambayo anaita Palipanda Pening'ole. Hapo wazee wanakutana wa koo mbalimbali.
Ndio.
Wanasema tunataka tufungue jando. Kwa hiyo kuna mtu maalum aliyeteuliwa ambaye anafungulia jando. Hachukuliwi tu kila mtu. Huyo mtu lazima awe na maadili, anakubalika na jamii, yaani anaandaliwa pia kuwa kiongozi wa jamii ya Kimakonde. Lakini mbele ya hiyo kitabu tena tunaenda tunakuta watu wanavyoishi kwenye shughuli mbalimbali za ndoa, huo unyago jinsi ya kualua, na mambo ya shughuli za uchongaji, shughuli za ufinyanzi. Na kama nimeleta hivi vitu kama nyungo hii, kofia hii, afu kuna hii ngondi, kuna watu wana ufundi navyo wanatengeneza, wa Makonde. Wengi wana kazi ya art. Lakini pia ukitoka kwenye hali ya hiyo unaenda kwenye sehemu ya kuoa, unaenda kwenye shughuli za kilimo ambapo kuna vitu mbalimbali Wamakonde walikuwa wanavifanya kama kulima nkumi, yani wanalima kwa umoja wakiita chama au nkumi. Unaenda kulima shamba la Bwana Zedi, unaenda baadaye shamba la Bwana B, baadaye shamba. Mnapata wepesi mnapolima pamoja. Yaani ukiangalia utafikiri kama amelima kwa trekta. Sehemu ambayo ungechukua wewe mwenyewe kulima kwa wiki nzima, mnalima kwa siku moja au nusu siku. Mkirudi nyumbani kwa yule mliyemfanyia kazi, mnapata togwa, mnakunywa pale, mnaongea, mnabadilishana mawazo, narudi. Lakini hapo hapo ndani kuna mambo mengi ya Wamakonde walivyokuwa wanaishi katika jamii kulingana na matukio ya mwaka mzima mpaka unafika kituo chako cha mwisho cha maisha, maana yake kufa.
Ndiyo.
Maeneo jinsi ya kufa, watu wa Makonde wakifa walikuwa wanafanywaje na matarajio ya baadaye baada ya kifo ni nini. Lakini baada ya hapo, hicho ni kipande cha kwanza cha hicho kitabu.
Ndio.
Kipande cha pili ni kile ambacho tunakutana na misemo ya Kimakonde. Hiyo misemo iko 219.
Ambayo imo ndani ya humo kitabu.
Hicho kitabu. Misemo ya 219, kila msemo umetafsiriwa neno kwa neno. Sasa ukichukua tu wastani, kwa mfano useme 219, wewe kijana unajua hesabu unazijua sana. 219, fanya wastani kwa kila msemo, tufanye wastani una maneno matano. Sawa eh? Kwa hiyo 5 mara 219 unapata ngapi? 5 mara 219.
Kama 1095 hivi.
Sasa hiyo 1095 hiyo ni nani? Maana yake ni maneno ambayo yapo umetafsiriwa. Kwa hiyo maana yake hicho kitabu ukichukua tu kipengele cha misemo unapata maneno mengi sana, hayo 1000 na kitu unajifunza maneno kwa sababu yametafsiriwa neno kwa neno. Lakini msemo mzima umetafsiriwa pia kwa ujumla wake. Alafu baadaye ukaelezwa matumizi yake ni nini sasa huo msemo. Kwa hiyo hiyo misemo imetafsiriwa 219.
19.
Ina maana kwamba ukipata hicho kitabu ukakaa nacho, kwa siku tu unasoma msemo mmoja unakutosha kuwasimulia watoto wako. Au wewe mwenyewe unasoma ujifunze kitu kimoja. Unasoma msemo mmoja tu, unaondoka unaenda kupumzika.
Kama Sijui kusoma sasa.
Unafanyia kazi. Ndio unamuomba mtu anakusomea. Naweza nikafanya mfano hapa nikusomee msemo mmoja ambao au aliyesafiri. Anioha, anatisha. Maana ya jumla, aliyesafiri anafikirisha, anatisha. Matumizi yake. Safari aina yoyote ile, iwe ya kwenda jirani au mbali, hapa duniani au safari ya kifo, inatisha. Msafiri kafiri. Ni moja ya misemo inayoonyesha ugumu aupatao msafiri yoyote yule, kiasi cha kuitwa kafiri. Maana binadamu yeyote anahitaji kusonga mbele. Uzuri au ubaya wa safari hutegemea maandalizi ya mtu na hali yake halisi ya kule aendako, bila kusahau atokako. Wanaoshuhudia akiondoka humwombea na kumtakia mafanikio mema ya safari yake. Mara chache wapo watu wanaowatakia watu mabaya kule waendako na kila aendeacho. Hutegemea tu. Kwa hiyo kila nilikokuwa naenda naongea na wenzangu, na wakati niko likizo pia ndefu baada ya kumaliza kidato cha 4.
Ndio.
Nikakaa kule Nanyamba, baadaye nikaenda Mbembaleo. Wanajua hii kwamba hii shughuli tulifanya nao vijana. Kwa tunacheza tu mpira, tunakaa mahali, tunaongea, mimi nikipata mmoja nawaandika. Lakini nauliza wewe maana yake nini na nini. Kwa hiyo nilikuwa nafanya utafiti. Utafiti wa kuongea na watu kwa dialogue.
Lakini baadaye nikawa naandika.
Sawa sawa.
Lakini hiyo kazi ya utafiti maana yake ni ya miaka 6.
Aha. Mm.
Yani hii ingekuwa kama kule nchi za wenzetu, ingekuwa tu yani ni kunitunuku tu kama ni PhD.
Ndio. Yo, kweli.
Ndio.
Sasa kabla hatujaweza kumruhusu msikilizaji aweze kukuuliza chochote kile, maandalizi sasa ya uzinduzi yamefikia wapi?
Ndio. Maandalizi ya uzinduzi yamefika pazuri.
Mhm.
Sasa hivi kuna maandalizi tu ya pesa kwa ajili ya kupeleka kiwandani, lakini pamoja na hayo tunasubiri upepo huu wa uchaguzi, kwa sababu sasa hivi wengi wanatangaza nia mara nini, warudishe fomu, tutulie.
Mm. Mhm. Mhm.
Kishatulia kidogo pale, nadhani tutafungua. Tunangoja mazingira yatulie.
Ehe.
Muda wote kuanzia ndani ya miezi 3 kitabu kitazinduliwa.
Utakuwa ushazinduliwa.
Lakini kwa sasa leo tutatoa namba hapa kwa mtu ambaye anahitaji kukipata hiki kitabu.
Mhm. Mhm. Wapo hapo wameuliza hapa wengi tu. Wapo wameuliza.
Tutawapatia namba za kuwasiliana na mtu kwa ajili ya kuweka oda na namba ambayo unaweza kutuma hata hela ikakaa kule unasubiria tu, kwa sababu ukichelewa sana inaweza kuna mabadiliko ya nani, dola za Kimarekani, kwa sababu hiki kitabu tunauza mpaka nje ya nchi.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo
Eh.
Mm.
ukiwahi sasa hivi, maana yake utakapowasiliana na yeye atakueleza bei na atakwambia utakipataje hicho kitabu, mnakubaliana kama atakuletea kwa basi au utapenda kwa ndege au zije kwa njia gani, utaeleza wewe pale ulipo, tutakuletea kitabu chako.
Mhm. Mm. Mhm. Kitabu kimoja unauza kwa bei gani?
Ndio. Bei, kuna kampuni inayoshughulika ambayo meneja ndio huyo, hatuwezi tukasema sasa, lakini kwa sababu inabidi convert kwenye dola ili tujue itakuwa shilingi ngapi.
Oho. Ehe. Mhm. Mm.
Ila jambo kubwa, ukishapiga simu tu utaambiwa bei, hutashindwa. Ni bei ya kawaida kabisa, haizidi shilingi 20,000.
Mhm. Ndio. Haya, anasema anaitwa Juma Kaseja wa Machedi, anampongeza sana afisa tawala kwa kutuelimisha, endelea tu kutuelimisha Watanzania. Haya, anasema wako Haulanga Haulanga, kitabu usumi za shingapi? Kwani najua uhaule nangu Hemedi nkupatikana pana mbunga. Hapano.
Kinauzwa shilingi 20,000 jamani, 20,000.
Bora umeamua kupasua jipu.
20,000.
Mm. Haya, anasema hata yeye kitabu anakitaka sana. Je, hapo Newala ofisi yako ipo wapi?
Hii kuna kampuni itasambaza, lakini hapa redioni tutaleta nakala za kutosha.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hata ukiwasiliana nao hapa watatujulisha tulete nakala ngapi, itakuwa mzuri zaidi. Tunafunga pamoja badala ya kuleta kitabu kimoja kimoja, gharama itakuwa kubwa. Kwa hiyo hata dada Winfrida ukimpigia simu atapokea, atakujua wewe nani, atatuorodheshea majina, atatutumia kule na sisi tutakuletea.
Mhm. Eh. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini hapa pia tutaacha namba kwa meneja wakala wetu ambaye atakuwa anasambaza hivi vitabu, kwa sababu sitasambaza mimi tena, mimi naendelea na kazi ya utawala na naandaa kuandika vitabu vitabu vingine.
Mm.
Kwa hiyo hii kazi ya kusambaza, kuuza, kuna watu wao ambao watakuwa wanauza, ndio namba nitaziacha hapa baadaye.
Mhm. Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Anaitwa Bashiru Ndeko Wanambudi kwa Warabata. Kiukweli yeye hana swali lolote, bali anakupongeza sana kwa ubunifu ambao umeutumia, isipokuwa anaomba wenzake waweze kumuunga mkono katika kununua kitabu hicho. Anakupongeza sana tena sana.
Asante sana, nashukuru.
Anaitwa Amani Mtondo kutoka Mahuta Stendi. Kiukweli afisa ni mbunifu sana. Kiufupi, mfano wa kuigwa ni wachache sana wenye idea kama hiyo. Niangalie kama message mbili tu, tuangalie kwenye upande wetu wa ukurasa wa Facebook.